Taarifa ambazo zinaenea hivi sasa kwenye mitandao ni kwamba mmoja kati ya watangazaji wakubwa sana hapa nchini, lakini pia ni mtangazaji wa Clouds FM aliyekuwa kwenye kipindi cha Jahazi, anayefahamika kwa jina la Efrahim Kibonde ameweza kufariki dunia huko Mwanza ambako alikwenda kutibiwa kwa ajili ya presha ambayo ilimwanza wakati yuko Bukoba kwenye shughuli ya kumzika Ruge Mutahaba, na yeye alikuwa MC katika shughuli hiyo, na baadaye ndipo presha ilipoanza kumsumbua na akapelekwa Mwanza kwa ajili ya matibabu zaidi, na huko ndiko umauti umemkuta, na imethibitishwa kwamba Mwanza ndiko alikofarikia. Na taarifa zake zimeendelea kuenea sasa hivi mitandaoni, watu wakisikitika sana, ukizingatia kwamba alishiriki kikamilifu kwenye msiba wa Ruge Mutahaba, lakini Mungu ameamua kumchukua na yeye. Kwa hiyo hili ni pigo jingine tena kwa Clouds Media Group pamoja na Watanzania, lakini pia sekta ya habari na mawasiliano na vitu kama hivyo, kwa sababu imeondokewa tena na mtu mwingine ambaye alikuwa akifanya kazi kwa bidii sana, Efrahim Kibonde. Kwa hiyo taarifa za msiba utakuwa wapi na kila kitu zitatangazwa hapo baadaye. Kwa hiyo tutakujuza hapa hapo Bongo Fasta. Kwa hiyo usisahau kusubscribe Bongo Fasta ili uweze kupata taarifa hii itakapokuja kuhusiana na msiba wa Efrahim Kibonde. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.